Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kuwa upitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa ya Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepita na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia Young Africa. Imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika hatua ya hapa na pale, hata katika swala zima la ufungaji wao umekuwa mkubwa, kwa maana nazungumzia hata msimu uliopita, basi kombe la NBC waliweza kulichukua azalani kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, chini ya uongozi wao wa TFF. Hapa namzungumzia rais mkuu, namzungumzia ndugu Wallace Karia. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale, hata katika swala zima la sajili zake zimefanyika kiukubwa kwelikweli. Mtu kama Aziki ni moja kati ya sajili ambayo ni kubwa kwelikweli, imetolewa huko nchi ya Burkina Faso, wanamuita mzee wa vigimbi bana. Sajili ya mwisho, the last sajili hapa nazungumzia sajili ambayo imefanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, ni sajili ya Mkongomani huyu hapa namzungumzia Tuisila Kisinda. Kila mtu amependa katika engo ambazo ametumia katika hatua hapa na pale katika swala zima la ufanyaji wake wa kazi umekuwa mkubwa. Hata sajili ya Bernard Morrison, mgana huyu profesa bwana na kituko nambari moja hapa Tanzania katika swala zima la ucheshi, katika masuala mazima ya kimpira ameonekana akiupiga mwingi katika hatua ya hapa na pale, na amezidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii. Twende mbele turudi nyuma. Leo tunamzungumzia Bernard Morrison na kila mtu amekaa chonjo kujaribu kumsikilizia swala lake remekahaje. Bwana, uongozi wa Yanga wamempiga chini. Nataka mjue wamempiga chini kwa sababu gani? Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa twende kazi. Nadhani mnafahamu ubora wake bana BM3 ama kituko nambari moja msumbufu, namzungumzia Bernard Morrison. Mgana huyu amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la uchekeshaji wake katika mpira umekuwa mkubwa na amekuwa ni mcheshi wa hali ya juu, lakini pia ni mwepesi wa kukasirika katika hatua ya hapa na pale. Wengi wametamani kujua labda Bernard Morrison kimemkuta nini katika swala zima la uongozi wa Yanga. Inasemekana wazi kwamba hato itumikia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Bana, historia kidogo ya Bernard Morrison. Bana, Bernard Morrison alitua katika ardhi ya Tanzania katika swala zima la kuja kufanya kile ambacho kimekuwa kikubwa sana katika swala zima la kimchezo, lakini pia kila mtu amependa engo ambayo anatumia, hata uchezaji wake mpira umekuwa ni mkubwa. Mimi nakumbuka by the way, for the first match kuiangalia ya Bernard Morrison alikuwa katika ardhi ya Yanga, lakini pia ambapo nilipenda alikuwa anacheza mpira akiwa ameukanyaga juu, basi liswala likawa limezua gumzo na maswali mengi, likawa lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. La this time around imezidi kuwa kubwa zaidi. Bernard Morrison ametumikia timu ya Yanga kidogo, lakini pia akaja katika msululu hapa na pale kutoka kulipa fidia zake, ikasemekana wazi kwamba achana na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nizungumzia Yanga. Lakini pia bwana akaamua aende katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, anazungumzia tani wa jadi, anamzungumzia Simba Sports Club, akaenda akaitumikia timu yapo, ndivyo ambavyo katika miaka yake miwili bwana, katika kutumikia timu hapa na pale. Lakini pia msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, ndivyo ambavyo alikopo katika klabu ya Simba akamia Yanga, of course akaamua mshawishi katika hatua hapa na pale. Unajua moja kati ya washawishi hapa Tanzania kwa mchezo wetu hapa namzungumzia Bernard, namzungumzia Haji Sunday Manara. Ni mshawishi sana mpira, ndio maana ameshakwisha kumfungia wana wa Tff bana. Akatumia ushawishi wake mkubwa kujaribu kumvuta Bernard Morrison ili hali alikuwa amegombana na timu yake ya mwanzo, naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia Yanga bana. Bernard Morrison akatua katika ardhi ya Yanga tena kwa mara nyingine tena akiwa kama amesajiliwa tena upya katika ardhi ya Yanga. Alisajiliwa mitaa ya mwezi wa 8, ndivyo ambavyo akatua na kusaini mkataba mzito kwelikweli, kwa sababu ndivyo ambavyo unajua Haji Sunday Manara ni mshawishi sana masuala mazima ya mpira, ndivyo ambavyo anaitumikia timu yake kwa sasa hivi ya Yanga. Bana, gumzo zaidi ni mara baada ya Bernard Morrison kubadilisha utambulisho wa kuonekana wazi kwamba yeye bado sio mwanachama, kwani kwa maana sio hayupo wanachama wote katika klabu yoyote hapa Tanzania. Bana, ili swala limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua labda story yake imekaaje, na kila mtu anatamani kujua engo ambayo wametembeaje nayo. Bana, Bernard Morrison amefuta utambulisho kusemekana wazi kwamba yeye sio mchezaji wa Yanga wala sio mchezaji wa Simba, lakini pia swala hili limezua gumzo sana na maswali mengi na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii siku ya juzi, jana, hata leo bado linazidi sana kutrendi, lakini pia mambo yanazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii bwana. Ikafikishana kesi mpaka kwa rais wa Caf na rais wa Tff, hapa namzungumzia ndugu Wallace Karia, na swali kaa gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Imesemekana wazi kwamba watu wa Yanga wanadaiwa bilioni 5 na wana mwana Bernard Morrison bana. Ikasemekana wazi kwamba hawajalipa hiyo hela. Swali limezua gumzo kweli kweli mpaka kufikishana huko maeneo ya Caf chini ya rais, hapa namzungumzia Patrick Motsepe, na kila mtu anapenda kila swala ambalo linajaribu ku happen this time around. Bwana, leo wamehakikisha kulipa hela yao na kutaka kuvunja mkataba hadharani kabisa. Swala hili limezua gumzo. Hii ni mara baada ya rais, hapa namzungumzia Engineer Hersi, kujaribu kuliwakilisha bwana Bernard Morrison hatunaye katika ardhi ya wana wa Jangwani, maskani yao ipo mitaa ya karibu na watani wao Kariakoo. Bana, swala hili limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Kumbuka moja kati ya timu kongwe, lakini pia moja kati ya timu maarufu hapa Tanzania. Ukosi kuzungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na izungumzia Yanga. Ndivyo ambavyo Bernard Morrison ameshakwisha kuachana mkataba na wana wa Jangwani. Hii ni mara baada ya kufanya vibaya kwelikweli na kuchukia katika klabu bingwa barani Afrika, ikisemekana wazi kwamba Bernard Morrison kiwango chake kimekuwa kidogo na kupelekea kwamba akuingiza goli lolote bwana katika mechi ambayo imefanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambayo iko Yanga Sports Club dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni klabu bingwa barani Afrika. Semekana wazi kwamba wakatoka sare sare, goli la kwanza likafungwa moja, lakini pia moja lingine likawa la wana wa Alhilal, na swala hili likawa limezua gumzo na limetake over katika mitandao ya kijamii, na kasemekana wazi kwamba basi mechi ya marudiano itafanyika katika ardhi ya wana wa Sudan kule kwa Omdurman, ambayo itakuwa ni uwanja wa Alhilal. Ni mechi kati ya Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja huo ambapo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 na imeshakwisha kufanyika katika ardhi hiyo. Ikasemekana wazi kwamba wakatoka goli 1-0. Swala hili likawa limezua gumzo na ikasemekana wazi kwamba Alhilal wametumia uchawi na kupelekea kwamba kuto kupata magoli mapema mapema wana wa Yanga. Na katika hatua hapa na pale ni nilivyoshuhudia mechi kila hapa namzungumza Fiston Kalala Mayele akienda kufunga goli, basi anapigwa kimbola, upofu mzito kwelikweli mpaka kuto kufunga goli la mapema mapema. Ndio swala hili kali limezua gumzo na kutoka katika ardhi ya Tanzania. Basi Bernard Morrison alizungumza na wananchi akasemekana wazi kwamba akasema tu Tutajitahidi kufanya mazoezi ili kombe la shirikisho lisitupite. Kumbuka tunaenda kucheza kombe la shirikisho hivi karibuni Novemba na klabu, kwa maana nazungumzia itakuwa Yanga, amini Yanga dhidi ya klabu Africain ya kule Tunisia, ambapo itachezwa by the way na mechi ya marudiano itachezwa. So kila mtu amekaa chonjo kusikilizia itakaaje, labda huenda klabu Africain itakuwa ndiyo kifutio chao cha jasho upande wa Yanga au la. Ndivyo ambavyo nataka kukujuza kwamba sasa hivi Bernard Morrison amevunja mkataba na klabu yake ya Yanga chini ya uongozi. Hapa namzungumzia kiongozi mkuu mwenye akili nyingi na upeo mkubwa hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Bana, shabiki yangu wa Rich Sport, mtazamo wako ni upi? Uniachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi unapenda kuniita Screen Protector, utakuwa mjanja kila siku ukijibu kusubscribe kwa wingi YouTube channel yetu ya Rich Sport na kushare, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku kupata habari ambazo zenye ukweli takribani 100%. Wala si siku zote hatunaga mbambawa, nakupa kitu ambacho kime happen this time around na kuwa trending sana on social media. Mimi naitwa Screen Protector once again, hii ni Rich.